Kila ifikapo Novemba 21 ni kumbukumbu ya kupotea kwa mwandishi wa habari wa gazeti la Mwananchi Azory Gwanda. Leo ametimiza miaka 4 tangu ametoweka. Tumefika hapa wilaya ya Kibiti mkoani Pwani kwa ajili ya kukutana na kuzungumza na mama Azory ambaye ni Anna Pinoni, mke wake, kwa ajili ya kufahamu mambo mengi yanayoendelea hapa nyumbani, lakini zaidi ni kujua hii hali imefikia wapi na nini ambacho kinaendelea katika familia ya mwanahabari huyu. Habari yako mama?
Habari yangu nzuri.
Mambo yanaendaje hapa nyumbani?
Mambo yanaenda hivyo hivyo.
Sawa sawa. Hem, tuambie Novemba 21 kwa upande wako wewe inakukumbusha nini?
Kwa kweli Novemba 21 kwanza kabisa sitakuja kuisahau kwa sababu ni siku ambayo ya tukio ilitokea kwa mume wangu. Nakumbuka mume wangu siku aliyopotea ni Novemba 21.
Sawa. Na kwa sababu tangu hili swala limetokea ni muda mrefu, miaka 4 sasa imepita, tunajua kuna mambo mengi sana ambayo yametokea hapo katikati. Unaweza ukatuambia labda kwa upande wako wewe ulishajaribu kufuatilia swala hili katika vyombo vya usalama, na labda mara yako ya mwisho ilikuwa nini, na labda kipi ambacho wewe unafikiri ndani ya moyo wako kwa sasa?
Kwa kweli kuhusu kufuatilia kwenye vyombo vya usalama sijawahi kufuatilia kwa kweli, ni muda mrefu, ila waandishi wa habari ndio wanakuja hapa wanaongea na mimi. Habari zinaendelea kuenea kama kawaida, hazijanyamaza kama hivi mlivyofika leo. Lakini kwa mimi kwa kweli sijafuatilia tena zaidi ya waandishi wa habari.
Ni kwa nini uliacha kufuatilia swala hili?
Yaani sababu ambayo imesababisha mpaka nisiendelee kufuatilia, kwa sababu kama ni kufuatilia tumefuatilia na vyombo vya habari vimetangaza sana, waandishi wa habari wamefuatilia kuja kunihoji mimi na kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao habari zimeenea, lakini bado ni kimya. Kwa mimi kwa sasa binafsi kwa kweli nimemwachia Mungu.
Okay, sawa sawa. Tukiachana na hayo sasa, tuje katika upande wa hali ya familia kwa sasa. Hali ikoje hapa nyumbani?
Hali ya familia tunaendelea kama mwanamke, naendelea kuhangaika, maana nimebaki mimi ndio mama, mimi ndio baba kwa ajili ya watoto. Watoto wananitegemea, watoto wanasoma. Kwa kweli napambana kiasi chake, japokuwa wakati mwingine mambo yanakuwa magumu, hali inakuwa ngumu, lakini naendelea kumwomba Mungu. Mungu ndiye anayenisaidia.
Sasa tunaona upo na bibi hapa Gladness, eh? Gladness mara ya mwisho nakumbuka tumekuja kumuona alikuwa ni mdogo sana. Na labda ameshaanza kupata akili sasa hivi, umetuambia kwamba anasoma. Labda umeshawahi kumueleza chochote au unaona bado ni mdogo sana?
Kwa Gladness sijamuuliza chochote, lakini kuna wakati anasumbua, anasema mama, baba yuko wapi? Akili zinaanza kuingia naye pia, anavyocheza na wenzie, wakisikia wanatamka baba zao, naye anarudi kuniuliza baba yuko wapi. Kwa kweli inaniumizaga moyo sana, moyo wangu unaumia, lakini hamna jinsi. Kai.
Na vipi kwa kuhusiana na yule mkubwa, labda na yeye pia kwa sababu babake anamfahamu na alimuona. Huyu alizaliwa baada ya babake akiwa hayupo. Yule mkubwa labda anazungumziaje hilo swala na labda unamweleza nini?
Msumbufu zaidi ni yule mkubwa, kwa sababu yule kwa kweli ana maswali, ana maswali, ana maswali. Na mara nyingi huwa anapenda kuniuliza mama, baba atarudi lini? Ninachomwambia mimi, tumwombee Mungu, baba atarudi wakati wa Mungu ukifika. Basi ananisikiliza, zaidi ya hapo hakuna.
E.
Kitu kingine ambacho tulikuwa tunahitaji kufahamu, labda mtoto wako mkubwa ana umri gani kwa sasa hivi na labda yupo darasa la ngapi?
Ana miaka 10, kwa darasa la 4.
Okay, na labda anasoma shule gani na unalipa kiasi gani ada kwa mwaka?
Shule anayolipa yule, nani anayosoma yule ni ya serikali, si ya kulipia. Labda kwamba labda yani kazi kubwa inakuwa kama hivi wakifunga shule mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, ile maandalizi tu ya kwenda wapi? Shuleni. Huyu ndo anasoma ya kulipia.
Na huyu ana umri gani? Na
Ana miaka 3 na miezi 10. Anasoma shule ya Nathari ambayo inaitwa Shukurani.
Huyu kwa hiyo shule ambayo unasema ni ya kulipia analipa ada kiasi gani kwa mwaka?
Huyu analipa kwa mwaka 350,000. Usafiri kila wiki tunalipa shilingi 5,000, na maana kwa mwezi ni shilingi 20,000. Ni hizo.
Sasa hebu tuambie sasa katika upande mwingine, ulibaki mwenyewe kama ambavyo umetuambia wewe ni baba, wewe ni mama, na labda kuna watu wengine ambao labda wangetamani kufahamu kwa sasa hivi unafanya shughuli gani?
Mimi ni fundi cherehani, hiyo ndio kazi yangu toka niko binti. Nashona nguo na nashona, na pale pale naposhonea nguo huwa nafanya biashara kama za vitenge, biashara za vifaa vya ufundi. Ila sasa kwa sababu ya majukumu kuwa makubwa, ile biashara niseme ni kama vile imefanya nini? Imepotea, nimebaki na kazi ya ufundi kwa sababu nilikuwa sasa najitahidi ni kutafuta huku nikikava mambo mengine, natafuta huku na cover mara ada ya mtoto, huku na cover hiki, mara vingine kwenye ujenzi wa nyumba. Kwa kweli ile biashara imeisha, kwa nimebaki na ufundi kama ufundi. Ndio kazi yangu nilionayo.
Sawa, na hongera sana maana tulipokuja haukuwa hapa. Ulikuwa umeanza lakini ulikuwa bado hujakamilisha, lakini tumekuja tumekuona umeweza kukamilisha, na labda unaweza ukawaambia watu labda ni kwa namna gani ambavyo umefanikisha hivi.
Kwa kweli nimefanikisha sana, nimwambie tu Mungu asante, maana Mungu amegusa watu, wamenisaidia na Mungu akanitia nguvu na mimi kwenye kazi zangu, nikawa najitahidi ninachokipata naingiza kwenye vikoba, baadaye nakopa milioni 2, nakopa milioni 1, na mimi naendelea kufanya mambo. Namshukuru Mungu kwa hilo.
Okay, hongera sana. Na labda tuzungumze katika masuala mengine sasa, masuala ya kuendeleza watoto na nini, labda unadhani kuna ugumu gani ambao unapambana nao sasa hivi? Japokuwa hapo nyuma umenielezea kidogo, lakini kuna ugumu gani ambao unapambana nao sasa hivi kuhusiana na watoto, shule na nini, na labda kama kuna kitu chochote ambacho unahisi labda unaweza ukakizungumza, labda watu ambao wanaweza kukusaidia kwa sasa hivi.
Kwa kweli kwa sasa hivi, yani ambacho kwangu kimekuwa ni shida ile kukipata kwa pamoja ili kiweze kunisaidia, mtaji. Kwa kweli mtaji kwangu ndo naohitaji sana, kwa sababu pale ofisini nimetoa sana pale ofisini, na lengo sasa hii nyumba ili niweze kuhamia kule uwani aingie mtu, angalau nyumba ifanye nini, mji uchangamke, tulikuwa tumekaa sana upweke. Kwa hiyo haja yangu kubwa sana Mungu akinisaidia kwa kweli nipate mtaji. Ndio haja yangu kubwa.
Labda mtaji wa kiasi gani?
Nashindwa kuongea. Nashindwa kuongea kwa hilo kwa kweli.
Ni kulingana na hiyo biashara ambayo unaifanya.
Mimi naona kwa hilo nishindwe niache kuongea kwa kweli.
Ya, okay, sawa sawa. Na labda katika swala jingine mtuambie sasa, licha ya kwamba umetuambia kwamba moyo wako ulikufa ganzi kufuatilia swala hili na nini, labda unaviambia nini vyombo vya ulinzi na usalama kuhusiana na hili swala la kupotea mume wako mpaka leo?
Ambacho naweza nikaongea kwa vyombo vya ulinzi na usalama, kama watakuwa wananisikia, labda ni kuendelea kufuatilia jambo hili, Kujua mpaka dakika hii Azory yuko wapi. Zaidi ya hapo hakuna.
Labda unamwambia nini Mama Samia Suluhu Hassan?
Mama Samia ni rais wangu ambaye tumemchagua. Najua ni mama ambaye ana majukumu ya kimama kama jinsi nilivyo mimi. Ninamwambia kwamba kama rais wangu anaponitazama, basi naomba aviambie vyombo vya usalama viendelee kufuatilia kuhusu Azory Gwanda mpaka dakika hii ili tujue yuko sehemu gani. Ni hicho tu.
Sawa. Na labda kama una ushauri mwingine wowote wa kushauri wanawake wengine, kwa sababu kama ambavyo tunaona kwamba ni wanawake wengi sana ambao wanapitia changamoto nyingi, na labda wengine wanafiwa, lakini wengine mume anakwenda mbali, wengine ni kama hivyo wewe kwamba ametoweka, haonekani, pote anatafutwa haonekani. Labda unawaambia nini wanawake wengine ambao wanapitia changamoto kama ya kwako?
Wanawake wanaopitia changamoto kama ya kwangu, ninachowaambia kikubwa ni kujipa moyo. Ni kujipa moyo na kumwangalia Mungu pia. Yamkini ipo siku tutashinda. Ni hilo tu.
Katika hii miaka 4 ya kumtafuta Azory Gwanda, labda umeshawahi kusikia taarifa zozote, labda watu wakuambia kwamba Azory ameonekana huku, Azory ameonekana huku?
Hapana. Kwa taarifa za kupata kujua kwamba Azory anaonekana huku au huku, sijawahi kuzipata kwa kweli. Ila taarifa tu iliyovuma ilikuwa 2019 ile ambayo ilikuwa inaonekana kwenye mitandao kwamba kuna waziri alikuwa anahojiwa akasema kwamba Azory amefariki. Hiyo ndio nilioisikia mimi.
Na labda mtu ambie waziri wakati kipindi kile anazungumza na alikuwa ni nje ya nchi wakati anazungumza, wewe taarifa ulipoisikia uliipokeaje?
Taarifa ile nilisikia, baada ya kuisikia kwa kweli mimi sikuibeba hata kidogo. Yaani moyoni mwangu haikuingia. Iliingia kidogo, lakini baadaye nikamwangalia Mungu zaidi. Unajua mtu unapokuwa unaingia kwenye maombi, kuna jinsi unavyoingia kwenye maombi. Naomba sana kuhusu jambo hili. Mimi na imani namtazama Mungu zaidi. Nililisikia lakini halikunitouch hivyo kwa kweli.
Sasa kwa upande mwingine kunaweza kuwa kuna vitu vingi ambavyo vinatokea katika maisha kwa hiki kipindi chote ambacho umekaa mwenyewe peke yako, na labda umekuwa ukikabiliana vipi na magumu au na machungu ya aina kama hiyo, hizo taarifa zingine ambazo labda zinakuumiza, kwa sababu moja kwa moja lazima hiyo taarifa ilikuumiza, umekuwa ukizichukuliaje?
Kuna vitu vingine vinatokea vinashindwa kuniumiza kwa sababu unakuwa tayari nimeshaviona kwenye ndoto kwa kweli. Kwa hiyo nikishaona kwenye ndoto ile taarifa ikishafika nakuwa nimeshaijua, hainiumizi.
Huyo alikuwa ni Anna Pinoni, mke wa Azory Gwanda ambaye alipotea takribani miaka 4 iliyopita. Mpaka sasa juhudi za kumtafuta bado zinaendelea, na kwa mara ya mwisho jeshi la polisi lilisema bado lipo katika uchunguzi kuhusiana na kupotea kwa mwanahabari huyu. Kibiti ni eneo ambalo lilikuwa na matukio mengi sana ya mauaji miaka 4 iliyopita, na ndicho kipindi ambacho Azory Gwanda aliripoti sana taarifa kuhusiana na mauaji ambayo yalikuwa yakifanyika hapa Kibiti. Azory alipotea Novemba 21 mwaka 2017 wakati taarifa hizi za mauaji zikiendelea katika eneo hili. Ulikuwa nami Harriet Makweta na kutakia utazamaji mwema wa vipindi vyetu vinavyoendelea. Asante.